Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya taarifa za KTN leo michezo. Mabingwa wa mwaka 2012 katika ligi kuu ya kandanda nchini, klabu ya Tusker FC wanatarajia kuanza msimu wa mwaka 2015 kwa kurekodi matokeo mazuri. Licha ya kutoshinda mechi yao ya kwanza msimu huu, timu hiyo inanuia kutoa ubingwa wa ligi hiyo mwishoni mwa msimu huu. Timu hiyo itacheza na klabu ya watoza ushuru siku ya Jumapili.
Timu ya kandanda ya Tusker FC ilikuwa na matokeo mema msimu jana licha ya kutoshinda ligi kuu. Timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 53. Mabingwa hao wa mwaka wa 2011 na 2012 wananuia kuboresha matokeo yao mwaka huu, huku azimio lao kuu likiwa ni kushinda kombe la KPL.
Kama tulimaliza namba 3, tungependa tusonge juu kidogo. So kama ulimaliza namba 3, ungependa umaliza hata namba 2 ama namba 1. So kila saa unataka kuimprove. So kila mwaka target yetu kubwa ni improvement, iko based on improvement.
Target yetu tu ni kuchukua ligi, haina ingine, ni hiyo tu moja.
Chini ya uongozi wa Francis Kimanzi, timu hiyo ambayo imewasajili wachezaji wapya 7 inatumai kuwabezabeza wapinzani wao.
At the end of the season, I think we'll be having something on our cabinet. Yeah, maybe if not two, God willing, maybe three. But this time round, we are going for hard fight.
Siku ya Jumamosi, KCB watamenyana na Nakuru All Stars katika uga wa City, huku City Stars ikichuana na AFC Leopards. Siku ya Jumapili, Sofapaka itagaragazana na Bandari, Gor itakaribisha Chemelil, nao Tusker itachuana na Ushuru katika uwanja wa Nyayo. Baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu msimu uliopita, lengo kuu la vijana wa Francis Kimanzi sasa ni kutwaa taji la KPL msimu huu. Robinson Okenye, KTN Michezo.